Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, mimi nazungumza kwa uelewa wangu na sitaki taarifa kuhusiana na Tanga Cement. Unajua sheria mbovu ndo zinatufukuzia wawekezaji. Ninajua kila mtu ana wasiwasi, lakini lazima wabunge tuwe na akili za kufikiria mara mbili mbili. Hili swala la Tanga Cement kuna mchezo tunachekechwa, aidha humu ndani au huko nje. Kuna mtu pia yuko nyuma. Ukiangalia watu waliofungua kesi ya Tanga Cement, kuna kampuni inaitwa Chalinze Cement sijui Limited. Nataka mniambie iko wapi hii kampuni? Nataka mniambie kiwanda cha cement cha Chalinze kiko wapi? Tanzania mimi ni mwenyeji, wapi kipo hiki kiwanda? Watu wana kiwanda mfukoni, hapa anakuambia kiko Chalinze. Nimetoka Chalinze juzi mimi. Nimezunguka Rugoba yote sijaona, na Ridhiwani humu humu nimemuuliza kiwanda kiko wapi, mbunge hajui. Sasa huyo Chalinze ni nani anayetufungulia kesi? Maana yake tunachekechwa hapa, tusioneane aibu, tusitembeze dili humu ndani, waheshimiwa wabunge. Chalinze na chama cha kutetea walaji kiko wapi? Yaani tunatengeneza hofu, mnatengeneza utawala bora, halafu mnajenga tabia mbaya. Mtu anawaambia mimi nimefilisika, nauza mali yangu. Kama sheria ni mbovu, haya akifunga tutauza sikirepo. Mnampeleka wapi? Akiamua kufunga sasa mmezuia nisiuze. Mimi nashauri Mheshimiwa Spika, inawezekana hao wenzetu saa nyingine ni wajanja, wanatukwepa tusipate kodi ile ya zuio. Serikali isimamie mchakato wazi, lakini hao wacheza dili, waziri ukija hapa, mimi najua wewe unashughulika na hili swala, naomba ututangazie mbungeni hicho kiwanda cha Chalinze kiko wapi. Na nyinyi wabunge ni wafanyabiashara, mimi ni Chalinze ninayefungua kiwanda cha simenti, lazima nijue mkubwa ambaye nitashindana naye ni fulani, si ndio? Halafu anafilisika, mimi nasema usifilisike, wakati mimi ndo nataka jamani, hizi dili ukija hapa uje na majibu mazuri, tusije tukaharibu image ya nchi yetu kwa wahuni wanatembea na briefcase kwenye kwapa. Hatuwezi kuishi kwa diridiri, Mheshimiwa Spika. Yaani mtu unamuoneaje, yaani mshindani wako unamuoneaje wivu kufilisika mpaka ukafungue kesi? Ulishaona wapi? Kama sheria tulitunga mbovu, tuacheni kutembea na dili kwapani jamani, tutetee Tanzania. Rais anataka wawekezaji, tumwache aonyeshe ndoto zake, tutaulizana baadaye. Asante mwenyekiti.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, tumefika mwisho wa sehemu ya kwanza ya kikao chetu cha leo.